Kwa majina naitwa Mama Agnes Shekifu, mwenyekiti wa kata wa CCM kata ya Mbezi Juu.
Tumewasamehe.
Tumetembelewa na mbunge wetu ASKOFU GWAJIMA ambaye ni mneki.
Tunafanya ziara
Leo ni siku ya 12 yuko kwenye kata ya Mbezi Juu, ametembelea mashina yote 87. Leo ndio tumemalizia kwenye shina la kwenye tawi la Sakuveda.
kwa
Kata ya Mbezi Juu ina matawi matano, mashina 87.
kikao bwana kachukua pesa, pesa shehe wangu
Alianzia tawi la Mbezi Mtoni, tukatembelea mashina yote 31.
bwana mjumbe nazo kwa
Akaja tawi la Ndumbwi tukatembelea mashina 20. Akaenda Jogoo tukatembelea mashina 11.
sasa kibendera iko wapi?
Tukaenda tawi la Mbezi Kati tukatembelea mashina 15. Leo tumemalizia Sakuveda tumetembelea mashina 9, jumla mashina 87.
Maokoto yameisha
Kwa kweli wananchi wamefurahi sana sana sana. Haijawahi kutokea katika jimbo letu la Kawe mbunge kutembelea shina kwa shina akiongea na wenyeviti wa mashina.
nywele zikikua tu na kwenye maombi moja
Ni jambo ambalo wananchi wamefurahia sana na kuona kwamba si la kawaida. Toka mimi nimeanza kwenye chama, toka nimeanza kuwa kiongozi kwenye chama, wabunge wote waliopita sijawahi kuona mbunge akitembelea shina kwa shina, anapita kuongea na wenyeviti wa mashina, wananchi wake wote, anajua shida zao. Wenyeviti wa mashina anaongea nao, anaingia mpaka nyumbani mwao kujua kuna kitu gani mle ndani, hata ameona makochi yao, kila kitu alichonacho humo ndani, ameona wanakula nini. Kwa kweli tumefurahi sana. Sisi kata ya Mbezi Juu hatuna hata la kuongea kwa sababu hatujawahi kuona. Tunaomba Mwenyezi Mungu azidi kumpa maisha marefu kwa sababu si kazi ndogo kutembea na kimbia na vijana walede na viongozi wote wa matawi, sio jambo dogo. Mimi pamoja na umri wangu nimeweza kutembea na mheshimiwa mbunge mashina yote 87.
sana.
Ni kwa kweli ni Mungu amenitia nguvu na nimefanya vile ili kujua kwamba kuna matatizo gani kwenye mashina yetu, ili hata ninapokuwa naongea na wenye viti wangu wa mashina na kuwa ninaelewa. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa hilo, na tuendelee kuwa na mbunge wetu na tunaendelea kumuombea ili amalizie yale mashina ambayo yamebaki.
Na matawi
Mpaka sasa hivi ana mashina kwenye jimbo letu 1000 na zaidi. Ameshatembelea mashina 600 na zaidi. Akitokea hapa kesha anaanza kwenda kata ya Mbweni. Basi naomba Mbweni mpokee. Kwa kweli tumepata faida kubwa sana alivyokuwa anapita kwenye mashina.
kwanza mimi nimeshangaa
Kwanza wananchi wameamini kwamba kwa kweli CCM inafanya kazi. Kwa sababu alikuwa anamsemea diwani, anamsemea mwenyekiti wa serikali za mtaa, alikuwa anamsemea mheshimiwa rais. Mheshimiwa rais wetu amefanya kazi kubwa sana. Na hivi juzi ameenda kufungua treni ya mwendekasi. Amefungua kule Dodoma, amefungulia hapa Pugu. Kwa kweli ambapo hatukuamini kwamba kweli sisi tutakuwa na treni ya umeme. Ni jambo kubwa sana. Alikuwa akisemea ni mambo mengi ambayo ameyafanya mheshimiwa rais. Watu wakawa na imani. Kwa sababu wanapomwona mheshimiwa mbunge anapita kwa watu wa chini, watu wanakuwa na imani na mheshimiwa wetu rais, mama yetu ambaye amefanya kazi kubwa sana. Hatujawahi kuona kwa kweli mama ashindwe. Wakina mama oye!